Kuhusu kuchukua fedha, maana wamelipwa tangu tarehe 1 mpaka tarehe 17 mwezi huu wa Mei, halafu wakaamua kuwa watoro na kutokufanya kazi. Naendelea kusisitiza, ambao hawatarudisha fedha hizo tutawachukulia hatua, kwa sababu tutahesabu ni wizi tu, ni wizi wa kuaminiwa. Ulipewa fedha, umeaminiwa kwamba zitakusaidia kufanya kazi, wewe unaamua kutoroka. Nilisema jana ni utoro, na warudishe. Ukirudisha hatuna maneno. Habari ya kusema kwamba tutakata baadaye haipo hiyo. Fedha inapochukuliwa illegally kama hizi ni za kurudisha wakati huo huo, na hasa kwa kiongozi. Kwa hiyo wanaobanisha huko wakiamini hawatarudisha, haiwezekani, lazima zirudi hizi fedha. Na bado natafakari kwa mtu ambaye amekuwa mtoro kwa wiki 2 kazini kwake, kule serikalini kabisa proper, siku 5 unafukuzwa kazi. Bado sifikiri kwenda huko, lakini kwa kawaida ya mtu ambaye hajaenda kazini wiki 2 hivi huwa analipwa mshahara? Kwa hiyo kwa waliko wajue mshahara wa mwezi Mei, hey, wakiendelea kufuata hilo, nimesema una balance mambo matano, wewe ukilibeba moja katika mzani ukaacha manne. Sasa huu mshahara wa mwezi wa 5 huu labda wanieleze ni kwa nini walipwe mshahara wa mwezi wa 5. Na nikieleza mambo haya wabunge hao wananielewa. Mwezi huu na mazingira haya hayaruhusu huu mchezo wa mtu kuwaingiza katika mtihani mkubwa kama huu. Opportunity lost ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Lakini kazi kwenu. Pia natoa tangazo kwamba tumeshapokea kutoka taasisi mbalimbali za kifedha nchini taarifa za bakaa ya mikopo ya waheshimiwa wabunge wote, mikopo mbalimbali ambayo itatumika katika kukokotoa na kulipa mafao ya hitimisho la kazi ya ubunge. Tumeshapokea tayari. Kwa hiyo kesho nawaelekeza watu wangu wa uhasibu watoe barua kwa wabunge waliopo kwa kumkabidhi kwa dispatch, sio kwa email wala kupeleka kwenye tablet, kwa sababu hii hatutaki iwe tangazo. Atapewa mbunge mmoja mmoja kwa dispatch waliopo. Hawa wasiokuwepo waendelee kukaa huko wakose hizi information, na mwisho wa mwezi huu kuna shughuli inaendelea ambayo wao wanaifahamu vizuri kuliko mwananchi mwingine, basi watashangaa kwa yatakayoendelea. Nasema tena, na waasa wabunge hawa kurudi, wako kwenye mtihani mkubwa kwelikweli wa kuendelea kumtii huyo jamaa yao au kurudi ili sasa tuweze kuendelea katika utaratibu unaotakiwa.